Hii imeasisiwa na Umoja wa Vijana wa CCM, UVCCM. Na hii mikutano ya hadhara inayofanyika inafanyika kwa jina hilo kwamba Tanzania ya Kijani. Na Mtwara tarehe 31 wanaenda kufanya mkutano wa hadhara kwa jina linaloitwa, wanakwenda kuzindua Tanzania ya Kijani Mtwara mjini. Wakitoka hapo wanakwenda Ruangwa, watakuja Lindi, wanakwenda maeneo mengine. Na maeneo mengine wamefanya Kagera na maeneo mengine. Hata Kibaha wamefanya. Wanaita Tanzania ya Kijani. Muasisi wa jambo hili ni mwenyekiti wa UVCCM. Sasa mimi nataka ni hoji jeshi la polisi na hasa IGP Simon Sirro. Hivi hili linalofanyika hili analichukuliaje yeye? Aoni kwamba jeshi la polisi linaingia kwenye mtego wa kuwa double standard kwa kuruhusu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wafanye mikutano ya hadhara kwenye eneo wanalolitaka, viongozi wa vyama vingine wanazuiwa. Ukiuliza wanasema tunakwenda kukagua utekelezaji wa ilani. Mimi sijamuona katibu mkuu wa CCM anafanya mikutano ya hadhara, naona anaenda kufanya mikutano ya ndani. Sasa kama wao wanajua kwamba mikutano ya vyama vya siasa inawezekana isiwe na impact na mwenyewe ikaonekana ni sawa tu, acha hao wanalindwa, wengine watapigwa mabomu, itakwisha. Lakini unapokuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa lazima uache legacy, na legacy yenyewe kwenye utendaji wa kazi wa jeshi la polisi ni legacy iliyozingatia justice, haki. Sasa kama unakuwa mtendaji mkubwa wa jeshi la polisi ukaona mambo ambayo yanafanywa ambayo hayazingatii haki, hili ni jambo la kujiuliza. Na wakati mwingine ukiwa na utendaji uliokuwa mzuri, hata nafsi inaweza ikakusuta. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hiki kinachofanyika kwa kitu kinachoitwa jina la Tanzania ya Kijani iliyoasisiwa na UVCCM, tena kwa bahati mbaya wakiwa kwenye mikutano yao wanatoa maneno ya kichochezi, na nyinyi waandishi mnasikia. Wakati wengine wamekuwa wakisema kabisa wapigwe, wakamatwe, wapigwe wapinzani kwenye mikutano ya kichochezi, na clip zipo. Hakuna mtu yoyote tunayeona anashughulikiwa, amekamatwa, ameitwa na jeshi la polisi kwenda kuulizwa. Hawa wanaambiwa wapinzani wapigwe ni akina nani? Kwa hiyo waheshimiwa waandishi wa habari, hoja yetu kubwa ni kupinga double standard inayoendelea kwenye nchi hii ya kuruhusu Chama cha Mapinduzi kufanya mkutano wa hadhara na vyama vingine vikazuiwa. Hili jambo hili litaleta matatizo na mtafaruku kwenye nchi yetu. Niongezea. Kwanza niseme kwamba mimi sitegemei kama hali hii itaendelea. Na ndio maana leo tumekuja kutoa dukuduku zetu ili wanaohusika. Na kama mmefuatilia vizuri, press yetu kubwa ilikuwa inalenga kuitaarifu jeshi la polisi juu ya hiki kinachoendelea. Na sisi tunaamini kwamba haya tuliyoyasema wakiyasikia watayafanyia kazi. Sisemi kwamba hali itaendelea, kwa sababu kama watazuiwa na jeshi la polisi, naamini kwamba jeshi la polisi watawazuia CCM wasiendelee kufanya hii mikutano. Na kama hawatawazuia, nadhani kutakuwa na stage nyingine ambazo sisi tunaweza tukazichukua kama vijana. Ukisema kwamba vijana wamekatishwa tamaa kwa sababu ya kuogopa kukamatwa na jeshi la polisi, inawezekana, lakini kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu ni jambo bado hakujafanyika motisha yoyote kuhamasisha vijana kuona kwamba sasa tudai haki zetu kwa namna nyingine. Lakini kama kutakuwa na uhamasishaji, labda vijana wakahamasishwa kudai haki zao kwa namna nyingine, hapo sasa tutakuwa na uwezo wa kusemea kwamba sasa vijana kweli wamekata tamaa. Lakini kwa sasa naamini bado hatujakata tamaa na jeshi la polisi kwamba wanaweza wakawazuia CCM wasifanye hiki wanachokiita Tanzania ya Kijani, ambacho inawapa kiburi cha kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo ambayo hawana kitongoji, hawana kijiji, hawana mtaa, hawana kata, hawana mbunge, kwa sababu jambo hili linafanyika maeneo yote. Sio kwamba wanaenda kufanya Mtwara tu, wanafanya maeneo yote. Na nimetoa mfano wa maeneo ambayo wamefanya. Mchinga wanafanya, hata jimboni kwangu wanafanya. Wamefanya kwenye kijiji ambacho CCM hawana kitongoji hata kimoja, kata ambayo hawana kijiji hata kimoja, kata ambayo ina diwani wa kafu, ina mbunge wa kafu, wameenda kufanya mikutano. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo ni baya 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 sana. Na sisi tunaliomba jeshi la polisi liwazuie CCM wasifanye mikutano yao kwa jina inaitwa Tanzania ya Kijani, ikawaruhusu kufanya mikutano ya hadhara. Inawakusanya wana CCM wa Kagera, wa Bukoba, sijui wa Mwanza, wa Geita, wa Simiyu, wa Mbeya, wanakwenda Mtwara Kwenda kueleza mambo ambayo ndani yake kunaweza ukatokea na kashfa dhidi ya mbunge, kashfa dhidi ya nini ambazo wao jeshi la polisi wanasema tunazuia watu ambao wasije kufanya mikutano, wanaweza wakakashfu kiongozi halali aliyechaguliwa kwenye maeneo yale. Kwa hiyo hili ndio hoja yetu kubwa tuliokuwa tunataka tuiseme. Sasa kama vijana wa UVCCM wataendelea na iko kiburi, sisi tumeamua leo kuwaeleza jeshi la polisi wawazuie UVCCM. Hii wanachokifanya kitaleta tafaruku na shida kwenye nchi.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.